Jina naitwa Asheli Yohana.
Ndio.
Nimetokea Dar es Salaam ila ni mzaliwa wa Kigoma. Mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Cha kwanza nilikuwa na tatizo la kujichua toka nimeanza kubalehe mpaka sasa hivi, yani ina kama miaka 10 sasa.
Ulikuwa na tatizo la nini?
Nilikuwa yani na tabia ya kujichua toka nilipoanza kubalehe.
Tangu ulipoanza kubalehe
Yani toka enzi hizo za utotoni.
Ndio. Mpaka sasa.
Mpaka sasa. Yani nikienda tu kuoga najikuta yani kuna kitu kama kinaniingia, najikuta yani nashindwa hadi kujizuia.
Unafanya hivyo.
Sasa hiyo hali nikaa naikataa lakini inashindikana. Nikisema yani sifanyi tena kuanzia leo. Na nikiongea hivyo yani haiwezekani. Nikienda tu kuoga ni kuna kitu kama kinaniingia sijui nini, yani sema.
Ukajikuta unazidiwa unafanya hivyo. Unaona utumwa ulivyo mbaya huu. Unaona zile roho zinavyo control watu.
You see how the spirit can possess people? Because this Mr. Yohana have been suffering of masturbation for 10 years. Since he grew up, he have been doing masturbation till now. Every time he tried to stop it, but he couldn't control himself.
Kabla ya yote mi nimehangaika sana kwenye makanisa sio chini kama ya kumi hivi.
Ndio.
We nilikuona kwenye Facebook wakati napekua pekua, mimi napenda sana kufuatilia maombezi nini ushuhuda hivyo.
Sawa.
Kweli nimehudhuria ibada ya Jumatano na Jumapili, nashangaa ile hali ya hiyo tabia. Kwanza nilikuwa naikataa.
Ndio.
Sasa nilipokuja kanisani nikaja nikaa hapa hapa wakati nimeleta sadaka nikasema hiyo tabia naomba ikome kuanzia leo.
Ikome kabisa.
Yaani toka hapo sijajisikia tena, yani imefutika yani hata
Piga kelele kwa Yesu.
Glory to God.
Hallelujah.
Clap for Jesus. As he attended while we were still in Ngaramtoni, Vuka Yordan, the old one, he came on Wednesday and on Sunday. While he was giving his offering, he just told God, I want this behavior to stop right here. And that was the end of it until today.
Kwa hiyo mpaka sasa wewe uko salama.
Yaani sitamani kabisa, yani kwanza mpaka najiuliza. Sasa kwanza nikashangaa sana, nikasema hii imekuwaje? Mbona nimezunguka sana lakini ndio hivyo.
Yesu amekuponya.
Hallelujah.
Jesus have healed him.
Nani amekuponya rafiki?
Yesu.
Yesu.